Hali gani ndugu msikilizaji, karibu muda na wakati mwingine katika simulizi nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina ya Nilifanya Mapenzi na Pacha Wangu Bila Kutegemea. Hii ni sehemu ya mwisho ya simulizi hii iliyojaa utamu wa kila namna. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Na hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya 4. Haiwezekani. Nimesema haiwezekani. Alijaribu kupinga, lakini ndani kabisa ya moyo wake alihisi ukweli ukimpiga tena kwa nguvu. Ndoto ya mapenzi aliyokuwa nayo kwa Kelvin ilivunjika ndani ya sekunde chache. Hakutaka kuamini, alitamani iwe ndoto na labda alikuwa akiota, lakini kila kitu kilionekana kuwa halisi. Alianza kukumbuka jinsi alivyovutiwa kwa Kelvin tangu siku ya kwanza alipomuona. Hisia kali ambazo hakuwahi kuzihisi kwa mtu mwingine yoyote yule. Uhusiano wao wa haraka na sasa ukweli mchungu ulimwangukia kama radi. Kelvin, Ana alijikuta akitamka jina lake kwa sauti ya chini, akihisi moyo wake ukipasuka vipande vipande. Mama Kelvin alimsogelea akijaribu kumbembeleza, lakini Ana alirudi nyuma haraka, machozi yakimtiririka usoni. Hapana, siwezi. Nimesema hapana, siwezi kukubali. Ana alikimbia bila kujua alikoenda. Alihisi mwili wake ukiwa na joto kali, lakini roho yake ilikuwa na baridi kali. Alikuwa akitembea kwa kasi, akiepuka kila mtu. Alijitahidi kuficha huzuni na aibu aliyokuwa nayo. Alijua kuwa anapaswa kuwa mbali na Kelvin, lakini hata hivyo alijikuta akitembea huku akiwaza kilichotokea. Kwa mwendo wa haraka alifika kwenye mtaa wa mbali uliojaa giza. Hakutaka kurudi nyumbani. Aliishiwa na nguvu, akajiangusha chini kwenye jumba lililojaa vumbi. Alijua kuwa alikuwa akiepuka ukweli, lakini alijua pia kuwa hata kama angejificha wapi, ukweli wa kuwa mapacha ungeendelea kuimarika. Nje ya nyumba ya Kelvin, maisha yaliendelea kama kawaida. Walikuwa wote wanajua kuwa kuna kitu kilichotokea kati ya Ana na Kelvin, lakini walikuwa wakiishi maisha yao kama vile kila kitu kilikuwa sawa. Walijua kuwa kuna hali isiyo ya kawaida, lakini hakukuwa na mtu aliyeweza kusema chochote kile. Baada ya kuondoka kwa Ana, Kelvin alijikuta akilia kwa uchungu. Hakujua alichopaswa kufanya. Aliweza kuona kwa haraka kuwa wakati Ana alipokimbia, aliondoka akiwa na maumivu makubwa. Ana, Kelvin alijikuta akitamka kwa sauti ya chini, akijua kuwa walikuwa wamepotezana na wamepoteza kila kitu, lakini alikuwa bado na hamu ya kumrudisha. Hakuwa na hakika kama angeweza kumrudisha, lakini alijua alichotaka zaidi ni kumweleza Ana kuwa hakujua walipokuwa wakiendelea na mambo yao. Alijua kuwa hakuna kisingizio, lakini alikosa majibu. Kelvin alijua kuwa alikuwa ni lazima aendelee kutafuta ukweli, kuuliza maswali zaidi kwa mama yake kuhusu familia ya Ana. Aliambiwa kuhusu ugomvi wa zamani wa familia, lakini hakukuwa na majibu wazi. Alijua ya kuwa Ana alikuwa sehemu ya familia yake, lakini hakutaka kuamini kuwa wangeweza kuwa na hisia za kimapenzi. Muda wiki moja ulipita, lakini Ana alikuwa amejificha kutoka kwa Kelvin na familia. Alijua kuwa alikuwa akiepuka ukweli ambao ulikuwa ukimwinda kila wakati. Aliendelea kufikiri kuhusu mapenzi aliyoyapata kwa Kelvin, lakini alijua kuwa ilikuwa ni ndoto ya kikatili ambayo ingeisha kwa maumivu. Alijua kuwa alipaswa kukubali kuwa walikuwa ndugu wa damu na kwamba mapenzi yao yalikuwepo kwa sababu ya kutokujua ukweli. Aliumizwa na ukweli kwamba walikuwa wamefanya makosa makubwa zaidi ya alivyoweza kufikiria. Kelvin alienda kwa mama yake akijua ya kwamba wakati wa kumweleza ukweli ulikuwa umefika. Mama, Kelvin alisema kwa sauti ya chini, naomba nikuone tena. Mama yake alijua ya kwamba sasa ilikuwa ni wakati wa kuzungumza kwa kina. Alijua ya kuwa alikuwa na jukumu la kumsaidia mtoto wake kuelewa. Aliandaa kuwaambia ukweli kuhusu familia yake, lakini alikuwa na woga kuwa anaweza kuumiza zaidi. Mama yake Kelvin alijua kuwa alipaswa kuwa mkweli. Kelvin, lazima ujue kuwa Anna alikupotea kwa sababu ya vita ya familia. Tuko wote katika familia moja, lakini familia yetu ilivunjika, alisema kwa sauti yenye huzuni. Kelvin alijua kuwa aliishi kwa matumaini ya kumsaidia Anna, lakini alijua kuwa alikuwa na jukumu kubwa la kubadilisha maisha yao, kutafuta namna ya kurekebisha kila kitu kilichotokea. Anna, nakuja kwa ajili yako. Sitaki kuona ukiendelea kuumia, Kelvin alisema kwa sauti iliyojawa na maumivu. Kelvin alikusanya nguvu zake zote na akaanza safari ya kumtafuta Anna. Alijua kuwa wakati huu si tu ilikuwa ni kujua ukweli kuhusu familia yao, bali ilikuwa ni swala la kurejesha hali ya utulivu na kuponya majeraha yaliyokuwa yamejaa mioyoni mwao. Kelvin alitembea kwa miguu katika mtaa wa mbali alipojua Anna alikwenda. Baada ya kutoka nyumbani, aliingia kwenye barabara za mtaa mdogo. Alitafuta dalili yoyote inayoweza kumwonyesha Anna. Alikumbuka sura ya uso wa Anna, jinsi alivyokuwa mrembo na mwenye tabasamu linaloleta nuru katika giza. Alihitaji kumjua zaidi, kumwambia kwamba bado alikuwa na mapenzi kwake. Baada ya kutembea kwa dakika kadhaa, aliona kijiji kidogo kilichozungukwa na mawe pamoja na miti ya zamani. Alijua Anna alikuwepo huko. Aliendelea kutafuta huku akiwa na hisia za kujua na masikitiko. Anna, aliita kwa sauti. Hakukuwa na majibu, lakini aliona kivuli kikipita kwenye kivuli cha nyumba moja ndogo. Alikusudia kufuatilia kivuli kile, lakini kabla hajafika aliona uso wa Anna ukionekana kwa haraka kupitia dirisha la nyumba. Anna, Kelvin aliita tena kwa sauti ya furaha. Anna alishangaa kwa muda. Alijua kuwa ilikuwa ni Kelvin, lakini alijua akiwa na hofu. Alijua ya kwamba hakukuwa na njia ya kurudi nyuma. Ukweli ulikuwa umekwisha kufichuka. Kelvin, Anna alijibu kwa sauti ya chini, uso wake ukiwa umejaa huzuni. Nashindwa kuelewa kuna nini sasa. Kelvin alisimama mbele yake, akijua kuwa ni lazima aongee na kuwa wazi. Alijua kuwa ilikuwa ni hatua kubwa kwake, lakini alifahamu ya kwamba kukubaliana na ukweli wa hali iliyokuwa imetokea. Anna, najua tumejikwaa. Najua kuwa tumefanya jambo kubwa zaidi kuliko tulivyoweza kudhani. Lakini ukweli ni kwamba mimi nakupenda pamoja na yote yaliyotokea. Ningependa kukuomba msamaha na kurekebisha mambo haya, Kelvin alisema kwa sauti ya upole, akijitahidi kuonyesha ukweli wa mapenzi yake. Anna alishusha macho yake, akichanganyikiwa na maswali mengi kichwani mwake. Kelvin, unajua tunachokifanya hakiwezi kurudi nyuma. Tumeshaingia kwenye njia isiyo na marejeo. Mapenzi yetu si sahihi. Kelvin alijua kuwa Anna alikuwa na haki ya kuhisi vile, lakini alijua ya kwamba hali hiyo haikuwa rahisi kwa yeyote kati yao. Walikuwa wameshinda mapenzi ya wakati mmoja, walikumbana na ukweli unaovunja roho zao. Kelvin, sawa Kelvin, hata hivyo ukweli ni kuwa tutabaki kuwa ndugu. Tumetenda kosa kubwa na sasa tunalazimika kubadilika. Tumeumizana kwa kujua au kutojuana, kwa kujua au kutokujua, Anna alisema kwa huzuni kubwa, machozi yakimwagika machoni pake.
Lakini sitaki kuona tukifanya jambo hili ama jambo lolote zaidi. Ni bora tusafishe mioyo yetu na kubaki kama ndugu. Kelvin aliguswa sana na maneno ya Anna. Alijua kuwa alikuwa sahihi, lakini maumivu ya kutenganishwa na mtu aliyempenda kwa dhati yalikuwa makali kuliko alivyoweza kufikiria. Anna, samahani kwa yote. Sitaki tena kuona tukifanya makosa. Nitaishi na ukweli kuwa mimi na wewe ni ndugu na sitarudia makosa haya, Kelvin alisema kwa sauti iliyovunjika, akiishika mikono ya Anna kwa upole. Wakiwa wanatazamana kwa macho yaliyojaa maumivu, Anna aliguswa na maneno ya Kelvin. Alijua kuwa alikuwa na haki, lakini ilikuwa ni vigumu kwake kukubali kuwa mapenzi waliokuwa nayo yalikuwa ni kikwazo katika maisha yao. Kelvin, Anna alizungumza kwa sauti ya chini, tunaweza kuwa ndugu, tutaweza kujenga uhusiano wa familia, lakini mapenzi yamefika mwisho. Huu ni mwanzo mpya. Kelvin alijua kuwa alikuwa na jukumu la kulinda familia yake. Aliweza kuona mbele yake njia ngumu ya kurudi kwa familia, lakini alijua ya kwamba yeye na Anna walikuwa wakielekea kwenye mustakabali mpya. Tangu kukubaliana kwa Anna na Kelvin kuhusu jinsi wanavyopaswa kuishi kama familia, mbali na mapenzi ya kimapenzi waliokuwa nayo awali, walijua kuwa ilikuwa ni lazima kuacha hisia za kimapenzi ili kujenga uhusiano wa kisasa wa familia yenye mshikamano. Lakini licha ya kujitahidi kuwa na umoja, waliendelea kuhisi maumivu moyoni mwao. Hali hiyo iliwachukua muda kuizoea, lakini walijua ya kwamba walikuwa kwenye njia sahihi. Mama Kelvin alikuwa akifuatilia kwa karibu hali ya watoto wake. Aliweza kuona maumivu yao na alijua kuwa wakati wa kumsaidia mtoto wake ulifika. Aliamua kuwaambia ukweli ambao amekuwa akiuficha kwa muda mrefu. Aliingia kwenye chumba cha Kelvin na Anna kwa busara, akijua kuwa huu ungekuwa wakati mgumu kwa wote. Kelvin na Anna, alisema kwa sauti iliyojaa huzuni, nadhani ni wakati wa kuwaambia ukweli wote. Najua kuwa hii imekuwa safari ngumu kwenu, lakini nahitaji kuwajuza kuwa sisi sote tuko pamoja. Nilijua kuwa nilikuwa na jukumu la kuwasaidia kwa namna yoyote ile. Anna na Kelvin waliguswa na maneno ya mama yao. Alikuwa amejivua lawama na alikuwa tayari kuzungumza ukweli wote kwa familia. Alijua kuwa kama wangeweza kuwa na mshikamano na upendo wa kweli, basi maisha yao yangekuwa bora zaidi. Baada ya kusema makosa yake, hata hivyo, kwa Anna na Kelvin, safari yao ilikuwa bado ngumu. Walikuwa na maumivu makubwa ndani yao, lakini walijitahidi kuwa na furaha. Kelvin alisema kwa sauti ya amani, tunaweza kujenga maisha bora kama familia bila kuhurumiwa na mapenzi ya zamani. Anna alitabasamu kwa uchache, lakini alijua ya kwamba bado alikuwa akihitaji muda ili kuweza kusahau kila kitu kilichotokea. Aliamini kuwa kwa msaada wa familia angeweza kuponya maumivu yake yote na kujenga maisha mapya. Wakati huo, familia ilijua kuwa mabadiliko yalikuwa yanakuja. Mama Kelvin aliwaambia kwa busara, kwa upande wangu nashukuru kuwa tumefika hapa. Nadhani mkiwa na familia yenye mshikamano, mtakuwa na nafasi ya kufurahi. Upendo wa kweli upo pale ambapo kuna msamaha na ushirikiano. Anna aliona upendo wa mama yake ambao hakuwahi kuupata. Alifurahi sana katika maisha yake na ukawa mwanzo mpya wa maisha yake. Walijitahidi kuishi kwa umoja, amani na mshikamano huku wakiendelea na maisha yao. Anna taratibu alianza kuyasahau yote na mwishowe Kelvin na Anna walikuwa kaka na dada wa kweli kabisa, tena kutoka ndani ya mioyo yao. Hapo ndiyo mwisho wa simulizi hii nzuri, simulizi iliyojaa utamu wa kila namna, simulizi iliyokwenda kwa jina Nilifanya Mapenzi na Pacha Wangu Bila Kutegemea. Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu Ili uwe wa kwanza kuwa miongoni mwa wanafamilia na wa kwanza kupata simulizi zetu. Je, umejifunza nini? Asante na kwaheri.